Siku mbili baada ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kubariki makubaliano ya ushirikiano wa uendelezaji wa bandari nchini, wanasiasa, wanasheria na wachumi wamezidi kuchana mkataba huo, huku wakisema kilichofanyika bungeni hakijakidhi matarajio ya wananchi na kinaficha makosa ya wakubwa. Wamesema mikataba ya kibiashara haistahili kupata ridhaa ya bunge, na endapo itahitaji kupewa ridhaa hiyo, maana yake inakuwa inahitaji ama mabadiliko ya sheria au utengenezaji wa sheria mpya. Jumamosi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha azimio hilo licha ya uwepo wa ukinzani mkali nchini ukiwahusisha wanasiasa, wanasheria na wadau wengine ambao wamehoji manufaa ya uwekezaji huo wa bandari, huku wengine wakitahadharisha bunge kutopitisha azimio hilo. Azimio hilo linahusu mapendekezo ya kuridhia makubaliano kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji na uboreshaji wa utendaji wa bandari nchini Tanzania. Mjadala huo uliibuka baada ya kusambaa taarifa ya kwamba serikali ya Tanzania imeingia mkataba wa kuipa kampuni ya Dubai Port World, yani DPW, fursa ya kuendeleza bandari ya Dar es Salaam na nyingine kwa muda wa miaka 100, na wengine wakienda mbali zaidi wakibainisha kuwa makubaliano hayo hayana kikomo, taarifa ambazo serikali ilizikanusha ikisema mkataba huo hali haujasainiwa. Kabla ya bunge kuridhia ndoa hiyo, kamati ya bunge ya pamoja ya miundombinu na ile ya uwekezaji wa mitaji PIC ilishauri mikataba ya utekelezaji itakayosainiwa itaje muda maalumu ya utekelezaji wa miradi ambao utazingatia maslahi mapana ya nchi. Baada ya bunge kuridhia, tayari maombi ya kupinga uwekezaji huo yamefunguliwa mitandaoni change.org, ambapo watu mbalimbali wanajiandikisha kupaza sauti, na hadi jana saa 11:34 jioni waliokuwa wamejiorodhesha walikuwa ni 1928. Wakati hayo yakiendelea, rais mstaafu wa chama cha wanasheria wa Tanganyika TLS Dr. Rugemeleza Nshala ameeleza kuwa kilichofanyika katika bunge ni kufunika makosa wakubwa. Ameeleza kuwa huwezi kugawa mali ya nchi kwa namna hiyo. Hakuna mtu anayepinga uwekezaji, lazima kuwe na mpango mzuri wa uwekezaji wa mali ibakie kwa wananchi. Akikosea uwe na haki ya kumtimua. Sasa hata akikosea huwezi kumtimua, na amepinga mjadala huo. Dr. Nshala ambaye ni mtaalamu wa sheria za kimataifa na uwekezaji wa kimataifa amesema azimio la bunge limevuruga mamlaka na himaya ya Tanzania. Amesema kilichofanywa na wawakilishi hao wa wananchi ni kukosa uaminifu kwa tafsiri sahihi ya katiba, kwani mkataba huo unaigawa nchi kwa DP World. Baada ya azimio hilo la bunge, Dr. Nshala alisema kinachofuata sasa ni kampuni ya Dubai Port yani DPW kuingia kuwekeza. Amesema kuwa wao pia wanasema kuna awamu ya pili ya kuanza kujadiliana ili kuanza kuingia mikataba ya maeneo, lakini sehemu kubwa ya mkataba huo ni kinyume cha katiba na umekeuka ibara ya 8(1), 26(1), 27(1 na 2, 28(1 na 29(5 za katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo maana yake mtu amesaini kukabidhi maeneo ya nchi kwa nchi nyingine au kampuni binafsi, jambo ambalo si sawa. Ameendelea kueleza kuwa huu ni mkataba wa mama, kinga zote zilipaswa kuwepo humu ili hizo kinga zihamie kwenye mikataba midogo midogo. Na ameeleza na kuhoji kuwa unasubirije hiyo mingine wakati tayari mkataba mkubwa umeshasainiwa. Mbali na Dr. Nshala, wakili mwingine Bashir Yakub ameeleza kushangazwa na uamuzi wa bunge kujadili azimio la mkataba na si mkataba wenyewe ambao ungeonyesha kilichomo kwenye uwekezaji huo. Amesema wabunge wameshindwa kutekeleza jukumu lao la kusimama imara kwa niaba ya wananchi na kuhoji kuhusu mkataba huo, badala yake wameishia kusifia pekee. Akinukuliwa ameeleza kuwa karibu wabunge wote wamesema mkataba huo una tija kubwa kwa taifa. Halafu wanasema mkataba wenyewe ambao ni HGA yani HIGA bado haujaingiwa na serikali. Amehoji sasa wanatuambie hayo maslahi ya taifa walioyasema wameyaona katika mkataba upi? Kama mkataba umeshaandaliwa na upo kwa upo, kwa nini haujawekwa wazi ili ujadiliwe na Watanzania? Na kwa nini haujapelekwa bungeni ili ujadiliwe kama ambavyo limejadiliwa hilo azimio la ushirikiano? Ameeleza kuwa shida yetu kama Watanzania ni kujua Tanzania imeingia makubaliano ya nini na nini nchi inaweza kupata, kwa muda gani, thamani ya makubaliano hayo na ni ipi, maeneo gani, ajira ni ngapi kwa namba, Miundombinu ni ipi inayoboreshwa, thamani yake ni ipi, na tulikuwa tunapata nini, na baada ya makubaliano tunapata nini, uchumi wetu utakuwa kwa asilimia ngapi, na ni kipi ambacho tunajivunia. Si wanasheria pekee waliokosoa hatua hiyo. Profesa Ibrahimu Haruna Lipumba yeye amesema kilichofanywa na serikali ikishirikiana na wabunge ni sawa na kuweka kando uzalendo na kuruhusu mkataba wa upande mmoja utumike kuipoka bandari. Profesa Lipumba ambaye ni mchumi mbobevu amesema muhimili wa bunge ulipaswa kusimama kwa niaba ya wananchi na kufanyia kazi maoni yaliyotolewa kuhusu makubaliano hayo, lakini wenyewe wameupitisha bila kujali wananchi wanasema nini. Ameeleza kuwa tangu suala hili lilipoanza kujadiliwa, watu wametoa maoni yao na hasa kuhoji kuhusu mkataba huo ambao kiuhalisia ni wa upande mmoja na inavyoonekana uliandaliwa hivyo na hiyo kampuni, halafu serikali yetu ikasaini pekee. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na Profesa Ibrahim Haruna Lipumba ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Ameendelea kueleza kuwa kilichofanyika bungeni ni kama kiini macho, maana hakuna kilichobadilishwa, hata vile vifungu vilivyoonekana kuleta shaka. Anaeleza kuwa alitegemea wabunge wangehoji au kupendekeza vifanyiwe maboresho, ila wao wakaridhika kupitisha hivyo hivyo. Alipotafutwa katibu wa bunge kuzungumza hoja hizo za wadau kwa simu jana, alimtaka mwandishi wa habari hiyo awaandikie maswali, jambo ambalo lilifanyika, lakini hadi wanakwenda kwenye mitandao mbalimbali hakuna majibu yoyote yaliyotolewa. Hata hivyo, alipoulizwa kuhusu maoni yao, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema juzi mjadala bungeni ulikuwa wazi na hivyo kuhoji ni makosa yapi ya serikali wanayosema yamefichwa. Nikimnukuu, anaeleza ya kuwa mjadala bungeni ulikuwa wazi kipengele kwa kipengele. Juzi lilikuwa kama semina, watu walielimishana kipengele kwa kipengele. Sasa unavyokuja kusema umeficha makosa ya serikali, ni makosa yapi? Wakati Msigwa akieleza hayo, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa Mnyaa akizungumza na watendaji wa management wa wizara hiyo mkoani Tanga hapo jana, amesema mkataba huo unalenga kuboresha utendaji kazi wa bandari hiyo, yani bandari ya Dar es Salaam, ambayo ni moja ya maeneo makuu ya vyanzo vya mapato vya serikali. Amesema bandari hiyo kwa sasa inachangia asilimia 37 ya bajeti nchini, lakini utendaji ukiboreshwa mchango wake unaweza kuongezeka maradufu hadi kufikia asilimia 67. Kwa upande wake, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe jana akihutubia mkutano wa hadhara viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, amesema mjadala huo umeisha bungeni baada ya kupitishwa kwa azimio, lakini wananchi bado haujakwisha. Kutokana na hilo, amesema ni wakati mwafaka kwa serikali kutoa tafsiri sahihi kwa wananchi kuhusu mkataba huo, kwa kuwa bado wananchi wana hofu na mkanganyiko mkubwa kuhusu swala hilo. Nikimnukuu, anaeleza ya kwamba kazi ya uongozi ni kutoa maana. Kiongozi yoyote wajibu wake ni kutoa maana. Serikali ina wajibu wa kutoa maana kwa Watanzania kuhusu bandari ili kuondoa hofu iliyopo. Amesema watu wanajadili masuala ya misingi ya nchi kwa ushabiki kama vile timu za mpira wa miguu za Simba na Yanga pasipo kutazama ukweli, badala inaangaliwa hisia zaidi. Ameendelea kueleza kuwa hata bungeni juzi kwa kiwango kikubwa mjadala ulikuwa wa kishabiki, haukuwa wa kutazama faida na hasara ili bunge kutoa maelekezo ya namna ya kushughulikia swala hilo, kwa kuwa sheria zetu zinataka anayeendesha bandari awe na hisa za wazawa. Tunapendekeza DPW itakayoingia majadiliano na TPA itatakiwa kuunda kampuni Tanzania itakayofanya kazi pamoja. Aidha, ameeleza kuwa kama nchi wanaitaka kampuni hiyo itakayoundwa imilikiwe Tanzania na Dubai kwa asilimia 50 kwa 50. Kwa maana nyingine, kampuni itakayoundwa iwe na hisa asilimia 50 na TPA iwe asilimia 50 na itakuwa kampuni ya wote, na itakuwa kampuni.